Kwa hiyo tutoe uwanda mpana wa haya mambo kuweza kufika mubashara kabisa. Baada ya kusema hayo, mwisho mwenyekiti na wajumbe, sasa nahesabu mimi 1, 2, 3. Makofi tafadhali mabibi na mabwana. Uchungu wa mwana. Makofi tafadhali kwa mwenyekiti wetu. Okay. Ndugu mwenyekiti,
Wazazi oye! Mkoa wa Dar es Salaam moto! Wataweza!
mmeziona zawadi zinang'aa. Okay, ndugu mwenyekiti.
Bila kupoteza muda, nichukue fursa hii kumkaribisha msemaji wa kamati yetu ya michezo, ndugu yangu Comrade kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini alikuwa ni sehemu ya wagombea waliopata fursa ya kuteuliwa na kamati kuu na baadaye halmashauri kuu kuwa mgombea wa nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa kwa maana ya NEC. Kula hazikutosha, lakini tunaamini ni hazina katika chama. Kama chama ambacho vikao vyake vimekaa vilivyosimamiwa na Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama, lakini alikadhalika ndio rais wetu wa nchi, kumpendekeza jina lake na mwisho wa siku kumteua kuwa mgombea, ina maana kwamba chama kimejiridhisha na sisi kama jumuiya ya wazazi tumejiridhisha, hususan kamati ninayoongoza, kuwa Shafi Dauda kuwa ndio mjumbe wetu, mwakilishi wetu katika eneo la usemaji, kwa maana ndio msemaji wetu. Kwa hiyo bila kupoteza muda sasa nikukaribishe ndugu yangu Shafi Dauda. Umekuwa na mchango mkubwa sana katika kamati, lakini na jumuiya yetu kwa ujumla mkoa wa Dar es Salaam. Huje kuongea na hadhara hii.
Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023, kwa maana ya siku ya Jumamosi inayokuja, kwenye uwanja wa JMK Park, ambapo kutakuwa na mchezo maalum wa ufunguzi. Baada hapo kutakuwa na mechi ya ufunguzi kutoka kundi A kati ya jimbo la Ubungo na jimbo la Kinondoni, mechi ikipigwa JMK Park pale. Ningependa niwajulishe makundi ya timu makundi ya mashindano yetu. Tuna majimbo 10 mkoa wa Dar es Salaam. Tumegawanya kwenye makundi mawili ya majimbo matano matano. Kundi la kwanza kwa maana kundi A, kuna jimbo la Ukonga, jimbo la Ilala, Kawe, Mbagala pamoja na jimbo la Ubungo. Kundi B tuna jimbo la Segerea, Kinondoni, Temeke, Kigamboni na jimbo la Kibamba. Zitachezwa mechi katika kila kundi, kila jimbo litapata nafasi ya kucheza mechi 4, na jimbo ambalo majimbo mawili ambayo yatakusanya pointi nyingi katika kila kundi, kwa maana mshindi wa kwanza na wa pili watakata tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali. Mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa pili, mshindi wa kwanza, anapatikana mshindi, wanaenda fainali. Then kutakuwa na mechi ya mshindi wa tatu, tutacheza fainali yetu tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2023 kwenye uwanja wa JMK Park, na ndo siku ya kufunga rasmi mashindano ya wazazi Dar es Salaam Super Cup kwa mwaka 2023. Mimi nipende kuwashukuru wajumbe wenzangu kwenye kamati tukiongozwa na mwenyekiti wetu Saadi Kimji na katibu Hamza Maneno, bila kuwasahau ndugu Mchaki, Mzee Kanuti, Mparasinge na wengine wote. Ili jambo limefika mahala pake. Timu zote naamini zina wawakilishi hapa. Tunaomba kuzingatia kanuni za mashindano zipo, lakini pia kuzingatia kufika asubuhi siku ya mchezo muda wa saa 4, kwa maana ya zile pre-match meeting. Ni muhimu sana kabla ya mechi timu ambazo zinacheza katika siku husika kukutana kwa ajili ya kufanya mipango ya kuelekea kwenye mchezo katika hapo baadaye. Mechi ni saa 10 kick off kamili, na timu zinashauriwa kufika lisali moja kabla eneo la viwanja. Saa 9 kamili wao wamefika, saa 10 kamili kick off.
Mashindano yatakuwa yanaendelea. Pre-match meetings zitafanyika hapa hapa makao makuu ya ofisi za wazazi mkoa wa Dar es Salaam kuanzia saa 4 asubuhi kama nilivyosema, na baada hapo nafikiri kinatakiwa kipigwe, si ndio? Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi ya kumaliza na kushukuru tena mwenyekiti wetu wa wazazi Bi Hadija Ali Sahid kwa kuwa kinara wa kuhakikisha michezo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam inafanyika.